Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu. Siku nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukutana kwenye ya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na siku ya leo ningependa tuangalie neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ya 14 na ule mstari wa 9. Hesabu sura ya 14 na ule mstari wa 9, na Biblia inasema hivi: lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Baba, sema nasi kupitia hili neno lako. Wewe uketie enzini yote Baba, unastahili sifa zote na utukufu. Ni asante kwa nafasi nyingine umetupa kupokea neno lako. Roho Mtakatifu, nena na kila mmoja wetu, katuhimize, katurekebishe zaidi, katupe mwelekeo, katukemee, na ili ukajitukuze kupitia maisha yetu, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Na katika hichi kifungu na ambapo tumesoma, tunaona ni wakati majasusi 12 wanarejea. Majasusi walikuwa wametumwa na Musa, na wale majasusi wanarejea na kuleta ripoti, na tunaona ya kwamba Kalebu na Yoshua wakiwa wawili kati ya wanaume 12 waliotumwa na Musa kwenda kuangalia nchi ya ahadi, wao walirudi na kusema, sisi tuko na uweza kama wana wa Israeli, tuko na uweza. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sisi tuko na uweza wa kutoa ile nchi, wa kuchukua ile nchi Bwana aliyotuahidi, twende mara moja na tuichukue. Lakini upande mwingine, angalia hapa, kwa nini Kalebu na Yoshua walikuwa na ule ujasiri? Maana walijua ahadi ya Bwana ilikuwa ndani yao. Lakini wale 10 na ambao walileta taarifa mbaya na ambayo iliwashawishi wana wa Israeli au taifa nzima la Israeli, tunaona ya kwamba waliona wawezi wakawashinda maadui. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo waliona hawawezi wakaingia katika nchi ya ahadi na ambao Bwana aliwaahidi. Lakini angalia, napenda zaidi, maana wiki iliyopita tuliona Yoshua baada ya miaka 40 alirudi na kutoa mlima wake. Na hivyo angalia hapa, baada ya miaka 40 Kalebu, kunradhi, si Yoshua, Kalebu akiwa na miaka 85, Biblia inatuambia kwamba alijua ya kwamba ahadi ambayo alipewa na Mungu bado ilikuwa ndani yake, na Mungu ni mwaminifu, yeye hutimiza ahadi. Na hivyo alirejea katika lile eneo, na baada ya miaka 40, kabla ya hapo mbeleni, elewa ya kwamba alienda na akaona hii nchi tunaweza tukaitwaa, tunaweza tukachukua hii nchi. Na aliporudi sasa, anaitisha mlima wake, na hivyo aliweza kuwaondosha wale majitu watatu waliokuwa wamesalia katika ule mlima, na akaona urithi wake au akapata urithi wake na ambao aliahidiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku ya leo ningependa kuzungumzia imani juu ya hofu. Wale majasusi wawili walikuwa na imani na ahadi ya Mungu, lakini wale 10 waliingiwa na hofu, na walipoingiwa na hofu hatimaye hawakuweza kurithi nchi na ambao waliahidiwa na Mungu, na wakasababisha taifa nzima la Israeli lisirithi ile nchi, bali wazao wao ndio walirithi ile nchi, Wale waliotoka Misri wote waliangamizwa. Kwa sababu gani? Walichagua hofu badala ya imani. Na ndio maana siku ya leo nimekuja kukuhimiza uchague imani juu ya hofu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kama Kalebu unaweza ukachagua imani badala ya hofu, ukajua Mungu ndiye aliyetuahidi na hii ahadi iko ndani yetu na tutaichukua. Na ukijua hivyo utasubiri na hatimaye utaweza na kupata ama ile ahadi Mungu alikuahidia itakuwa kweli katika maisha yako kama Kalebu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wakati tunapochagua imani juu ya hofu, kuna mambo tunafaa kuelewa. Hofu huona pingamizi, hofu huona pingamizi, lakini imani humwona Mungu. Kalebu na Yoshua walimwona Mungu, neno la Mungu alilolinena, lakini wale 10 waliona hofu, wakaona visiki, wakaona majitu badala waone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli waliona majitu na wakaona miji iliyokuwa imezingirwa na ukuta mkubwa na ambao angeweza kutoa. Lakini Joshua na Kalebu waliona nguvu za Mungu na uweza wa Mungu ukiwa na wao. Kwa sababu gani? Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiogope. Walimwona Bwana, maana walijua ako pamoja na wao, walijua uwepo wake upamoja na yeye, na uwepo wake unapokuwa pamoja na wao, nguvu zake zitatenda kazi. Kwa hivyo chagua imani badala ya hofu. Ukichagua imani utamwona Mungu, ukichagua hofu utaona visiki. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, uwepo wa Mungu ndio ulinzi wetu mkuu. Uwepo wa Mungu ndio ulinzi wetu mkuu. Wakasema Mungu yu pamoja na sisi. Kalebu na Yoshua, Mungu yu pamoja na sisi, msiogope. Na hivyo wakati Mungu yu pamoja na sisi, tunaweza tukakabili changamoto kwa ujasiri. Na katika hichi kizazi tunachoishi, Agano Jipya, Biblia inasema, je, hamjui miili yenu ni hekalu la Mungu? Kwa hivyo Mungu anaishi ndani yetu. Imanueli, Mungu pamoja na sisi. Na hivyo tunapoelewa Mungu yu pamoja na sisi, tunaweza tukakabili changamoto kwa ujasiri. Na hivyo tushike hili, uwepo wa Mungu ndio ulinzi wetu mkuu. Ndio maana Musa alisema hatuondoki hapa iwapo uwepo wako hauenendi pamoja na sisi. Na hivyo siku ya leo nimekuja kukwambia, chagua na utafute uwepo wa Mungu, na ukiupata uwepo wa Mungu utafanyika ulinzi kwako, na utaogopa changamoto yoyote, utaikabili kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Shika hili jambo la tatu, usiruhusu wale walio wengi waamue imani yako. Wakati mwingine, by the way, watu wataongea na uone ni kama ni ukweli, uone kabisa hii haiwezekani, lakini kuanzia siku ya leo chagua imani yako pasipo na kufuata umati. Wakati mwingine the majority wanaweza wakashinda, lakini si kumaanisha ndio ukweli. Na hivyo usiruhusu walio wengi waamue imani yako. Angalia, wana wa Israeli walichagua kuamini wale wajasusi 10, na kutokana na hilo hawakurithi ahadi ya Bwana aliyokuwa amewaahidi. Wana wa Israeli wengi waliogopa, kutokana na hilo hawakuingia katika nchi ya ahadi. Yoshua na Kalebu walisimama kwa ujasiri na wakasimama juu ya ahadi za Mungu. Na unaweza ukachagua, ndio umezeeka, ndio miaka imesonga, lakini Mungu kuna lile alilokuahidi. Ndio watakwambia miaka inasonga, wewe chukua mtu tu uolewe.
Wewe chukua mtu uzae na yeye, wewe fanya moja mbili tatu. Majority wengi watakwambia vile, wasi imani. Lakini nimekuja kukwambia siku ya leo, endelea kumwamini Mungu, usiasi imani au usiamuliwe imani yako na jinsi watu wanavyonena, kwa sababu ni wengi. La hasha, usikubali hilo. Amua imani yako, mchague Kristo licha ya kwamba wengi wako kinyume. Kristo akiwa upande wako, nani anaweza kawa kinyume na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, ushindi unakuja kutokana na kumtumainia Mungu wala si nguvu za binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za maadui wa Israeli hazikuwa ndizo zilikuwa zinaamua. Nguvu za Mungu na uaminifu wake ndio uliowahakikishia ushindi. Nawe siku ya leo, acha kuangalia nguvu za adui. Wewe angalia nguvu za Mungu na uaminifu wake, na utapata ushindi. Hilo alilokuahidi Mungu si mwanadamu adanganye. Mungu analifuatilia neno lake kulitenda, na hivyo ahadi zake alizonena ni neno lake, na analifuatilia kulitenda. Na hivyo siku ya leo utapata ushindi wako kwa kumwamini Mungu, kwa kumtegemea Mungu, na wala si kwa nguvu za wanadamu. Acha kukimbilia wanadamu, mkimbilie Mungu, endelea kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo la mwisho, chagua ujasiri kuanzia siku ya leo. Sijui ni jitu gani unalokabiliana nalo, sijui ni jitu gani lililo mbele yako. Ni uoga, ni upinzani, ni hali ngumu ya maisha, ni magonjwa. Nataka ukumbuke ya kwamba Mungu ni mkuu. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote ambalo ni gumu nisiloliweza? Kuna lolote lile ambalo linaweza likanishinda? Wewe kuwa mjasiri, chagua ujasiri, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko wa hii dunia. Kalebu, Yoshua walichagua ujasiri, maana walijua aliyekuwa upande wao ni mkuu kuliko majitu yaliyokuwa Kanaani. Nasi siku ya leo, ajalishi nini tunalokabiliana nalo, Mungu anatuita tukachagua ujasiri. Mungu anatuita tukumbuke kwamba yeye ni mkuu, na akiwa upande wetu, ni nani anaweza kawa kinyume na sisi? Amini ahadi za Mungu na usonge mbele kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Amini ahadi za Mungu na usonge mbele kwa imani. Na hivyo namalizia na kukwambia hili, wakati uwepo wa Mungu u pamoja na sisi, uoga au hofu inapoteza nguvu na imani inatupea ujasiri wa kusonga mbele. Narudia, wakati uwepo wa Mungu u pamoja na sisi, shika hilo, wakati uwepo wa Mungu u pamoja na sisi, hofu inapoteza nguvu na imani inatupea ujasiri wa kusonga mbele, tukielewa ya kwamba tumechagua imani juu ya hofu. Baba, asante kwa kunena nasi kupitia neno lako. Asante kwa kutuzungumzia siku ya leo, Mungu wetu, na kutuambia kwamba tuchague imani wala si hofu. Tunapochagua imani tutakuona wewe, lakini tunapochagua hofu tutaona majitu, tutaona pingamizi. Baba, tusaidie na utusamehe mahala tumechagua vitu na watu badala tukuchague wewe. Maana Mungu wetu, tunapokuamini tunaelewa ukiwa upande wetu hakuna yule ambaye anaweza kawa kinyume na sisi. Tunaelewa ukiwa upande wetu Baba, tutakabiliana kila changamoto kwa ujasiri, na uoga utapoteza nguvu, na tutasonga mbele kwa imani hadi tukapokea ahadi yetu.
Baba, tusamee mara tulipungukiwa na imani, mara tulikimbilia vitu vingine. Baba, tunaomba ukatusamee, na kuanzia siku ya leo tutachagua imani badala ya hofu. Mfalme mkuu na uketie enzini yote, jitukuze Baba na ujitwalie sifa milele yote. Ni asante kwa hii siku nyingine Baba na ambao umetupa Mungu wetu. Ninaomba kwamba utatuongoza, ninaomba kwamba utatushindania, maana tumejua uko upande wetu. Ukiwa upande wetu Baba, tutatembea kwa ujasiri, tutatembea kwa imani, tukijua Mungu wetu tunao ushindi unaotusubiri pale mwisho wa siku. Mfalme mkuu na mtakatifu, natangaza uponyaji kwa wale ambao ni wagonjwa katika jina la Yesu Kristo. Natangaza milango ikafunguke kwa hawa milango yao iliyofungika katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ukajidhihirishe Baba kwa maisha ya watu Baba, inatangaza baraka waingiapo na watokapo katika jina la Yesu Kristo. Mfalme uketie enzini yote, jitukuze Baba na ujitwalie sifa milele yote katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji BensonMwanza, nimekuwa baraka kwako. Unaweza ukamtolea Mungu sadaka zako, unaweza ukamtolea Mungu fungu lako la kumi na ukasapoti huduma, na Mungu atakubariki. Na unatoa kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648, au pia ukiwa nchi ya Kenya unaanza na +254 792 593648, +254 792 593648. Mtolee Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hadi hapo kesho, mi nakupenda sana. Kumbuka kusubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.